Hizi ni aina saba za marafiki wanaovuta mabaraa na mikosi kwenye maisha yako. Kuna marafiki wanaonekana wa kawaida, wanacheka na wewe, wanakaa na wewe, lakini ndani yao kuna kitu ambacho hakionekani, ambacho kinaweza kuwa chanzo cha mikosi na kushindwa na mateso yasiyoweza kuonekana katika maisha yako. Watu wengi leo hii wanalia, wanahangaika, wanapoteza mwelekeo wa maisha yao bila kujua kuwa chanzo si uchawi wa mbali, bali ni rafiki ambaye yupo karibu naye kabisa. Kabla hujawafahamu marafiki wa saba, msikilizaji, tafadhali fanya hivi: subscribe katika madhabahu ya Siri za Kiroho na kisha like video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, na kisha komenti katika comment section, andika niko tayari kama unataka macho yako yafunguke. Usipofanya hivyo, unaweza kuendelea kuzungukwa na watu wanaokuvuta gizani bila kujua. Jiandae sasa, kwa sababu utafunuliwa aina saba za marafiki ambao ni hatari katika maisha yako kiroho. Wanaweza kukupeleka mpaka shimoni bila wewe kuweza kugundua mapema. Aina ya kwanza, rafiki mwenye wivu wa siri, silent jealous friend. Huyu atakuonesha wazi kabisa kwamba anakuchukia, atacheka na wewe, atakupongeza, lakini ndani ya moyo wake anaumia kukuona ukifanikiwa. Kiroho, wivu huu huachilia nguvu mbaya zinazoweza kuzuia baraka zako na kuvuruga nyota yako. Ghafla mambo yako yanaanza kwenda vibaya bila sababu, wakati yeye yupo karibu na wewe kabisa. Rafiki wa pili, rafiki anayekuvuta kwenye dhambi kila wakati. Huyu ndiye anayekusukuma kufanya mambo mabaya katika ulimwengu wa roho: ulevi, uasherati na tabia mbaya ambazo hazifai kabisa. Kiroho anakuwa kama mlango wa giza unaokufungulia mashambulizi ya kiroho. Unajikuta ukizidi kushuka kiroho na hata maisha yako ya kawaida yanaanza kuvurugika. Rafiki wa tatu, rafiki mwenye macho mabaya, negativity energy carrier. Huyu akija kwako mambo yanaanza kuharibika, akigusa vitu vyako vinaanza kuharibika. Inaaminika kiroho kuna baadhi ya watu wabeba nishati hasi inayovuta mikosi popote ambapo wanaenda. Ukiwa karibu naye muda mrefu, maisha yako yanaanza kufanana na ya kwake, yenye matatizo yasiyoweza kufaa. Msikilizaji, wengine sio wachawi kabisa hata kidogo, lakini ndani yao kuna roho ya uharibifu. Unapompa siri yako kwa sehemu, kuna uharibifu wa asili ambao unaingia katika asili yako ambao umeweza kumpatia. Sio mchawi, lakini ana nguvu ya uharibifu ndani yake, yani nguvu asi. Rafiki wa nne, rafiki msaliti au double faced friend. Huyu mbele yako ni rafiki, nyuma yako ni adui. Anakuchekia lakini anakusema vibaya na hata kupanga mipango ya kuweza kukuangusha. Kiroho, usaliti huu hufungua milango ya majeraha ya rohoni na kuvunjika kwa ulinzi wa kiroho. Unaweza kujikuta ukianguka ghafla bila kuweza kujua ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia. Rafiki wa tano, rafiki mwenye mikosi ya kudumu. Kuna watu maisha yao ni ya matatizo tu, na ukiwa nao karibu maisha yako yanaanza kutumbukia kwa sababu ya kuambukizwa na maisha yao. Kiroho wanakuwa kama wabebaji wa mizigo ya mateso. Ukikaa nao muda mrefu unajikuta unaanza kupitia yale ambao wao wanapitia bila sababu na bila sababu ya moja kwa moja. Rafiki wa sita, rafiki anayejihusisha na nguvu za giza. Huyu unaweza kuwa usijue kabisa moja kwa moja, lakini ana tabia za ajabu, maneno ya kutatanisha, mienendo ya siri. Kiroho anaweza kuwa anavuta nguvu ambazo zinaathiri hata walio karibu naye. Matokeo yake unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo ya kiroho bila hata kushiriki moja kwa moja. Rafiki wa saba, rafiki anayekuzuia kufanikiwa, destiny broker. Huyu hataki kabisa uweze kufanikiwa. Kila ambapo unapata nafasi na kukatisha tamaa au anakuvuruga kabisa. Kiroho anafanya kazi kama kizuizi cha hatima yako. Unaweza kujikuta unashindwa kabisa kuweza kufikia ndoto zako au hatima yako kwa sababu yeye yupo karibu na wewe kila siku. Sio kila anayekuita rafiki ni wa kukaa naye karibu yako. Wengine wameletwa katika maisha yako kama jaribu au kama mtego wa kuweza kukuangusha. Chunguza maisha yako kwa makini, angalia watu wanaokuzunguka, jiulize, ni nani anavuta nuru yangu chini? Usipochukua hatua mapema, unaweza kujikuta umechelewa sana na tayari umeingia katika shimo la mateso ambalo huwezi kulijua kabisa chanzo chake. Kama ujumbe huu umekugusa, tafadhali fanya hivi: subscribe tuweze kupata siri nzito za kiroho zaidi, kwani usipofanya hivyo unaweza kukosa kuniona kabisa. Like kuweza kusaidia wengine waweze kujifunza, lakini pia komenti kwenye comment section, andika nimeamka kama umeanza kuona ukweli. Kumbuka, si kila mtu anafaa kuwa karibu na maisha yako.
Wengine ni mlango wa mikosi katika maisha yako. Mungu akubariki. Mimi naitwa Pastor Jonathan Alex kutoka hapa katika madhabahu ya Siri za Kiroho. Kwa heri kwa sasa.